Karibu sana mwanamichezo, tuko na Lugano Israel, mzee wa Black and White, kwa ajili ya kuzungumzia mambo yaliyojiri katika michezo. Simba kituo kinachofuata kwenye Kombe la Mapinduzi ni Azam Football Club. Na tukumbuke katika mchezo wa ligi dhidi ya Azam, Simba alikalia kutikavu, alifungwa. Lakini hivi sasa kwenye Kombe la Mapinduzi wanakutana kwa mara nyingine tena. Kwanza Lugano Israel, habari yako?
Safi, mambo yanakuaje?
Vizuri.
Mungu ni mwema siku zote na huwa napendaga kuanza, yani interview inapoanza nianze pia na kumshukuru Mungu kwa sababu hata kutoa sauti tu unajua Mungu anatoa sauti eh? Yani ndio anakupa sauti. Kuna watu ambao wanatamani hata watoe sauti tu yasikike. Ya uhai, afya pia ni vitu ambavyo mimi namshukuru Mungu, niko poa. Naendelea kumwomba Mungu aendelee kuniweka kuwa mzima na afya, lakini hata interview tunaifanya hivi kawe na kibali pia. Yeah.
Tuseme amina.
Amina.
Lugano Israel bwana Israel, tukumbuke kwamba Simba kwenye mashindano ya Mapinduzi ameshacheza michezo yake miwili na ameshakata tiketi ya kwenda hatua inayofuata, lakini yuko na Azam Football Club katika hatua ya nusu fainali. Hii ni kwa mara nyingine wanakutana kwenye michuano mingine, ingawa kwenye ligi kuu Simba alipoteza. Kwanza una utazamaji huo mchezo tukiangalia na michezo ya awali ya Simba ambayo amekwisha kuicheza dhidi ya Mwembe na dhidi ya jana aliyocheza nao wale Fufuni. Una watazamaji kuelekea kwa Azam Football Club?
Yani nilivyosikia tu kwamba Simba wanaenda kucheza na Azam nikasema mama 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 mama, Simba si bora wangejitoa kabisa huku mwanzoni. Umeelewa? Yani unajua kuna sehemu unaogopa wewe ambaye umesikia hiyo taarifa kuliko mwenye taarifa mwenyewe. Yani mimi niliogopa nilivyosikia, yani nilivyoona kabisa kwamba Simba sasa ameshinda hii game. Nikasema da, Simba wana wakati mgumu sana. Wana wakati mgumu sana. Kwanza nianze kuzungumzia kwanza hizi mechi ambazo zimepita. Wamecheza na Mwembe Makumbi. Simba nimeona kocha alianzisha sana wachezaji ambao sio wale ambao wanatumika kwenye ndani ya Simba kwenye mashindano makubwa. Umeelewa? Wale ambao ni wa kuaminika, wachezaji wengi ambao walikuwa wanacheza ni under 17 au watu ambao wameingia kwa Simba kwenye majaribio. Si umeelewa? Au ni watu ambao sio wale ni first 11 ya Simba ambao tumezoea. Ndio maana umeona kina Awesu Awesu, kina Chasambi, tumeona beki yule anaitwa nani yule beki, anaitwa nani yule beki ambaye ni aitoka TRA ya Moshi, naye alianza, umeelewa? Baraka Mwangosi of course. Ukiangalia sio wale ambao wanashiriki kwenye mashindano makubwa, umeelewa? Mfano ligi hawapewi nafasi kwenye ligi, hawapewi nafasi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapo ndo hapo unaanza kuuliza maswali yako kichwani kwamba hivi kocha alikuwa anataka kitu gani kwenye hiki ambacho anakifanya. Unajua kocha ni mgeni eh? Unapomtegemea kocha mgeni ni kwamba unataka kuwatumia wachezaji ambao wataingia kwenye pattern yako, ukiwatumia kwenye mashindano yako makubwa wakuelewe. Unapowatumia wachezaji ambao hutaenda kuwatumia, si ndio? Hutawatumia, yani ukienda kuwatumia wachezaji ambao hutawatumia kwenye mashindano makubwa, inafikirisha kwamba kocha unataka kitu gani. Kocha wa Simba Steven Barker ni kama kuku ambaye amekata kichwa mpaka sasa nilivyoona katika hizo mechi mbili zilizopita. Ni kama kuku aliyekata kichwa, yani anashindwa yani anataka kwenda wapi. Mimi tafsiri yangu, naheshimu sana uwezo wake wa kama kocha, lakini unajua tabia ya kuku aliyekata kichwa, yani uelewi anataka kukimbilia wapi. Umeelewa? Kwa sababu yeye mwenyewe haoni anaenda wapi. Mimi binafsi sijaona kitu ambacho kimefanyika. Kwa sababu gani? Simba inahitaji kutengeneza muunganiko wa kikosi. Si unaelewa? Kwenda kwenye mashindano makubwa. Kocha ni mgeni, hata kama makocha wachezaji alishawahi kuwaona kwenye video au alishawahi kukutanaga na Simba na wafahamu, lakini bado kwenye falsafa zake za uchezaji lazima wachezaji waonekane kwenye ushindani. Mimi nitegemea kuwaona wachezaji wote wa Simba, kina Chazaua wako mle ndani, kina nani, achana na wale ambao wako timu ya taifa. Wale ndo huwezi kuwalazimisha kwa sababu mazingira yanakataa. Lakini unakuja kuwachukua idadi kubwa ya wachezaji ambao hutakuja kuwatumia kwenye mashindano makubwa, alafu bado unawatumia kwenye mashindano ambayo yaitakiwa kusaidia wewe kwa ugeni wako ukatengeneze wanaweza chemistry ya timu, ukatengeneze huo muunganiko wa timu, lakini pia confidence ya wachezaji kwenye mashindano uwatumie wale, alafu unakuja kutumia watu wengine ambao ni wa majaribio. Imenishangaza sana. Sole kwa kusema kwamba ni kama kuku aliyekatwa kichwa.
Inawezekana isiwe nzuri sana ukizungumza, lakini kwa mfano mzuri ambao nimeutoa, watu watakuwa wameelewa tu kwamba yani sijaona kama ana malengo thabiti ya kwenda kwenye nini? Kwenye kuifanikisha Simba ambao tunaiona kocha mpya na Simba hii hapa. Umeelewa? Michezo yote hii miwili amewatumia wachezaji ambao uoni kwenye first 11 ya Simba kwa sasa. Anatengeneza nini? Anajua mwenyewe. Ndio maana mimi ninachokiona ni kama kuku aliyekatwa kichwa. Tuje kwenye upande wa unatoka kwenye mechi za tumeona mechi zilizopita kwenye Mapinduzi Cup, sio? Tunaelekea kwenye kwenye mchezo mwingine wa nusu finali. Simba anaenda kucheza na Azam FC. Hebu tuchukulie picha Azam FC na Simba. Kwanza mchezo wa ligi Azam FC walimpasua Simba. Goli ngapi? Kwa ngapi? Kwa 0. Simba psychologically ya Simba haijawezi kuwa iko sawa kukutana na Azam. Kwanza unasema da, isije katokea katufunga tena. Wakati Azam asema hata wakitufunga lakini sisi tushawafunga, kwa hatutakuwa na pressure sana. Kwa tafsiri ni vipi? Azam wanaingia kwenye mchezo na Simba wakiwa hawana pressure kubwa. Huku Simba wamebeba gunia lenye pressure kubwa. Timu inahitaji kuhamasisha mashabiki kwamba bwana, timu yenu ni nzuri sasa hivi. Timu inahitaji kupata matokeo angalau ikabebe hata ubingwa wa Mapinduzi, mashabiki waseme angalau utawezekana tumeanza na hatua nzuri kwa kocha huyu kuelekea kuchukua ubingwa hata wa ligi. Timu hiyo ambayo inaizungumzia hiyo, hatujawaona wachezaji ambao ni first 11 ya Simba ambao tunajua hawa wakiwemo wanakupa matokeo ya uwanjani. Inaleta mashaka sana. Azam ambayo imetoka kukufunga ndo Azam ambayo unaenda kucheza nao ukiwa na wachezaji ambao ni wachezaji kutoka kikosi B. Najaribu kuifikiria Simba. Yaani kiukweli kabisa najaribu kuifikiria Simba ambacho naenda kukipata. Azam nimeongea, ukiingia hata kwenye akaunti yangu ya YouTube Like Media, nimeongea na Zaka za Kazi. Zaka za Kazi nikamuuliza kuhusiana na kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba. Hana pressure. Kwa sababu hata wafungwe wana kitu cha kujitetea. Tuliwafunga nyie na nyie mmejibu. Ila sasa wakifungwa Simba nafikiri nini kitatokea? Maana yake mambo atakuwa ni mazito. Maana yake Azam wana advantage kubwa kuelekea kwenye ule mchezo katika matukio yepi? Tulikufunga mechi iliyopita. Mechi zilizopita unatumia wachezaji ambao kwenye mechi ya dhidi ya Azam unawezekana usiwatumia wale wachezaji. Wewe unafikiri mechi ya Azam ataenda kumpanga Mwangosi au striker? Mwangosi akapangwa kwenye mashindano ya nani? Manaka ataingia mchezaji ambaye alikuwa pangwi. Je, ana game fitness? Game time anayo? Hapo maswali yanakuja. Combination ya mfumo wa mwalimu ambaye kaingia sasa hivi, je, wameshaungana? Ndio maana naweza nikasema hivi watu wasinielewe. Lakini hatua ya ufundishaji wa mwalimu Beka kuelekea kwenye mashindano au kwenda tuseme kwenye mashindano ya Mapinduzi kwenda kucheza mpaka fainali na Azam. Mimi nakwambia asilimia ya Simba kupita, yani kuifunga Azam ni asilimia 40 kwa 60. Simba na hapa 40 ya kuifunga Azam FC. Afu Azam na hapa asilimia 60 ya kuifunga Simba. Kwa sababu ukiangalia hata Azam kuna mabadiliko pia ya wachezaji wachache ambao wanaanza, lakini angalia Azam ya wachezaji ambao wana rotation. Ukiona Azam anacheza hivi ushangai, unaona tu kabisa yupo fulani, huyu anacheza, huyu anacheza, huyu anacheza. Kikosi cha Azam hata ukiangalia nje ni wale wale. Umeelewa? Ni watu ambao wanafanya rotation. Of course kwa Azam kuna baadhi ya wachezaji watawakosa ambao walikuwa timu ya taifa, kina Lusajo Mwaikenda, watamkosa Nado, ana mchango wake. Watamkosa Faisal Salum, ana mchango wake, na Mwaikenda na nani na nani watu wachezaji kama wanne hivi watakosekana timu ya taifa, na Pasco Msindo. Tuje kwa upande wa Azam, watamkosa mchezaji Saduni atakosekana kwenye ule mchezo. Umeelewa? Kwa sababu nimeongea na Zaka za Kazi, ameniambia kabisa Saduni atakosekana. Foba kwa sababu alikuwa majeruhi of course, lakini pia alikuwa timu ya taifa na atakosekana. Lakini bado Azam wana wachezaji ambao walikuwa na rotation nyingi, kina mfano Manula yuko, utakosaje kumuona Manula golini? Lakini nenda kwa Simba, wachezaji ambao kwa timu ya taifa wanaweka pengo, lakini angalia wachezaji ambao walikuwa wanatumika na ambao hawatumiki kwenye timu Hasa kwenye mashindano ya Mapinduzi wanafikirisha. Mimi ndio maana naipa 40% Simba kutoboa kwenye makundi, kwenye hatua ya nusu fainali dhidi ya Azam FC kwa sababu ya mazingira mengi, na kocha akiendelea na mazingira ambayo anayafanya sasa hivi yatamkosi.